Sasa tunao ujenzi wa magati yote 11, mradi mkubwa unaogharimu zaidi ya trilioni 1 za shilingi za Tanzania unaendelea. Mradi huo umegawanywa naweza kusema katika awamu tatu, na katika awamu tatu, awamu moja yenye mikataba miwili inaendelea, na mkataba ambao kabisa wote tunauona ujenzi ukifanyika, ukisimama kwenye eneo la jengo hili refu kuliko majengo yote Afrika Mashariki na Kati, utaona tunayo gati ya magari inaitwa Roro. Roro manake Roro in na Roro out. Tutakuwa na magari sasa uwezo wa kutunza magari 10,000. Tunaweza tukachukua meli mbili kubwa za magari hata kama itakuwa 5,000 kwa wakati mmoja, tofauti na miaka yote tangu bandari ianze, ambapo tumekuwa tukipata meli magari 200, magari mpaka mwisho karibu 1,000. Magari hayo yalikuwa kwenye meli ambazo zinaanzia Mombasa, zinateremsha magari, tunabaki na magari machache, au zinashuka South Africa, Durban. Yale yanayobaki baki ndio sisi tunapata. Sasa kwa mara ya kwanza huu mradi utaongeza kina. Pale Roro tunapoona palikuwa hakuna gati lolote, palikuwa ni eneo lenye maji. Tumejaza, tunaita land reclamation. Sasa tumepata gati la Roro. Hilo gati sasa linaweza likaleta meli ambazo zina kina mpaka cha mita 15. Ile sakafu tunaita yadi, eneo lile la jamvi litakuwa na uwezo wa kubeba mamitambo makubwa makubwa ambayo yanaweza kateremsha mizigo mikubwa kwa mara moja. Hiyo ndiyo faida ya pili tutakayoipata. Kwa faida ya kwanza tunaipata katika kuongeza kina, kwa maana ya meli kubwa zitaingia kwa mara moja. Na watu wengine wamekuwa wakiona kwamba tuna kijiji cha meli kule nje ya eneo la Ikulu yetu, tunaita outer anchorage, au mbele kabisa kule. Hiyo haiwezi kuwepo tena. Na kwa sababu ujenzi unakwenda sambamba na kurekebisha maeneo ya kutengeneza nyaraka, tunaita documentation. Kwa hiyo tuna mfumo ambao tunaujenga sisi wenyewe, serikali chini ya Mheshimiwa Rais kupitia serikali mtandao, kusudi tuweze sasa kuharakisha hata lile eneo la kutengeneza nyaraka, yani clearance, kazi ambayo inafanywa kwanza na mawakala wa meli, shipping agents, lakini pia hata eneo hilo la upande wa mifumo ya tehama sasa inatuwezesha kuongeza mapato kwa kuondoa mianya, kwa sababu baadhi ya meli, mtakumbuka wakati fulani meli inakuja ina magari ndani, lakini taarifa inayotoka ni kwamba kuna mitumba ya nguo. Sasa tutaweza kujua kupata moja kwa moja ile bill of lading inayoeleza ukweli kwamba kilichomo ndicho hicho hicho tunakiteremsha. Lakini mtakumbuka pia Mheshimiwa Rais alisisitiza na tumetekeleza kwa 100% swala la skana. Ujenzi wa aina hii unaendelea Mtwara, lakini ujenzi huu unatarajiwa kuanza mwezi ujao. Tayari mkataba umesainiwa kwa ajili ya Tanga. Kwa hiyo Tanga nayo itakuwa na kina kirefu ambacho watu hawakuwahi kukiona katika maisha yote. Mwezi ujao uchimbaji unaanza baada ya kusaini mkataba. Mtajionea wenyewe Tanga, Mtwara na Dar es Salaam zote tatu. Ujenzi utaendelea katika bandari ya Tanga ambako tutachimba kina kirefu kinachozidi Dar es Salaam ya sasa. Tutakuwa na mita 13 na Mtwara tutakuwa na mita hizo hizo 13. Kwa hiyo ukiangalia bandari zote tatu sasa zinakuwa na hadhi ya kimataifa, na hiyo itatuwezesha kushindana na bandari zote za jirani. Na ukweli ni kwamba Tanzania Mungu aliijalia kuwa ndo eneo la kwanza la kufikia biashara zote zinazotoka Asia. Utaje Japani, utaje India, utaje China, utaje hata Arabuni ya karibu hapa ya katikati ambayo ni Middle East. Biashara yote unaanzia Dar es Salaam, ndio mahali penye muda mfupi. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa na kikufanyika zaidi ya miaka 20 hadi 30 iliyopita ilikuwa ndicho tunachokiona. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba tutaendelea kutimiza wajibu kwa serikali Serikali ikae mkao wa kupata gawio la kutosha kutoka TPA, ndio kazi yetu ambayo tunayo. Na kama tulivyofanya mwaka jana, tuliongoza kwenye kutoa gawio, mwaka huu tutaongoza vile vile. Hatuwezi kwenda chini ya bilioni 200, bilioni 150. Na hakuna shirika jingine litafikia hiyo, ni TPA. TPA katika kuhudumia magari. Magari ni kati ya aina ya shehena inayoingiza tozo zaidi. Maana yake tunaweza katika biashara magari peke yake kuweka zaidi ya tozo mara mbili mara tatu tofauti na kipindi chote kilichobaki. Kwa kweli tuna sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuongezea hiyo eneo la RORO ambayo alikuwa kutokea. Lakini tuna gati namba 1 mpaka namba 7. Magati yale yote hapo tunapoona gati namba 1 kina kilikuwa ni mita 8 tu. Sasa tunakwenda mita 15 wakati wa maji ya kupwa. Maji yakijaa tunakwenda mpaka mita 19. Ndio maana mara zote tumesema tutakuwa na uwezo wa kuchukua meli yoyote duniani ya kina chochote, kwa sababu hata meli za sasa za kizazi cha saba, 7th generation, haziendi zaidi ya mita 12. Kwa hiyo bandari yetu sasa itabeba. Mpaka sasa tumeshakabidhiwa tayari gati namba 2 na gati namba 1 yanafanya kazi. Na ndio maana mtaona meli kubwa sasa hivi zote zinaingia pale. Tutakapokamilisha sasa uingizaji wa mitambo mikubwa ambayo sasa itakuwa inaweza ikachukua vifaa mbalimbali kutoka kwenye meli, basi tutakuwa tumekamilika. Tuna uwezo wa kuhudumia shehena yote ile.